Praise the Lord. Bwana asifiwe. How are you doing? It's my hope that you are well, and as I can see you, pia mimi niko salama. I'm well in the Lord. Nashukuru Mungu sababu amenichunga na amenilinda vyema since tuonane mara ya mwisho the other Sunday that we were together, and still today the Lord has still taken care of me, na bado namshukuru sababu sijapatikana na coronavirus since tuachane. We have had so many cases in the televisions and even radio. Tumesikia watu wengi sana wanapatikana. I thank God because I'm not among the list. Also you, ninapoona unatazama, I'm very happy and also very much assured that you are well taken care of na pia hujapatikana na corona. God bless you so much. So my name is Teacher Mwai Anthony, and I'm happy to be here once again to teach you. Hello? Are we together? Very good. Even before we continue too much, ningependa tufanye a review of the previous lesson. You remember the previous lesson that we had? We had some few things that we were talking about. And the topic, ningependa tuanze hapo kwa topic ya the previous lesson. Can you really remember? Try to scratch your head. Very good. Prayer. You are talking about prayer. Maombi. And we said that prayer is communication. It is me communicating to God, talking to God, and also God talking to me. Just like the way we talk to our friends, and our friendship is still built. Vile vile ndivyo tu pia sisi tunavyozungumza na Mungu, and our relationship with God as a friend and also as a father is built. And so that's what we talked about, and we said that is prayer. Something else that we said that is that we should not be worried over anything. Are you worried over anything, even the issue with the pandemic that we are facing right now, inaitwa coronavirus, maybe any other thing that you may be going through that unaona ikiwa ngumu, maybe you need something na bado hujapata. We said that you should not be worried over anything as long as you know how to pray. Very good. We said as long as you know how to pray, you know how to talk to your God and tell God, this is what I need, this is what I need. Then tukasema there is God in heaven who hears our prayers and also who answers our prayers. Very good. So because of that, ningependa kujua, have you really prayed this week for the time that you have not met since tusome hiyo lesson ya prayers? Have you prayed? How many times have you prayed per day? And I hope that you have also added some minutes of prayers. Kama ulikuwa unaomba dakika 5 ukaongezea at least 2 ama 3. I hope you have really added those minutes of prayers. Very good. I'm happy for you, and I know that you are a good student, a good pupil, mwanafunzi mzuri ambaye ako tayari kulearn. Hope you are ready with your notebook today and your pen so that we learn something else. And that thing that we are going to learn, the topic of today ni, kabla sijaingia kwa topic, ningependa to advance kidogo kwa ile topic ya last time. Remember we were talking about prayers. Today, ningependa tujue, after praying, what do we need then? Because prayer itself is not enough. There is something that we need. What is it? Faith. Very good. Faith. We need faith. Not only praying, but also praying by faith. Sema faith. Sema faith vizuri. Very good. Faith. We need faith. And now, unauliza, na hiyo faith ni nini? Unasema we pray by faith and we believe in what we are praying. So faith ndio tutaanzia, na that's our topic for today. Nashukuru sana. I'm very happy nikiona unaandika. So our topic today is faith. And so we need faith when we pray. There are several things that we said we pray for the previous lesson, yeah? We said the previous lesson, you remember tukimalizia tukasema, I will pray for myself, I will pray for my family, I'll pray for my teachers in school. I will also pray for my Sunday school teachers. I will also pray for my church pastor. I will also pray for my country. And we pray for the leaders. Now, we need to apply faith in the prayer that we make. Unaombea janga la corona liishe, tuweke faith, tuongezee faith. Hello? Very good. So, now before we continue too much, ningependa tujiulize ya maswali ambayo yatatusaidia kuingia katika topic ya leo, na najua ya kwamba tutabarikiwa. Are you ready to write the questions? Are you ready? Are you ready to listen to the questions also? Very good. So, let's go. This is the question. Have you ever prayed for something and or have you ever asked for something from God and God provided? Have you ever received anything from God after you prayed? Very good. Naona kuna mwenye anafanya kichwa hivi kumaanisha amereceive ama alipokea. I like that. Now, another question. Have you ever prayed? Then you realize that your prayer has not been answered. Have you ever realized or have you ever been in such a situation? Mpaka saa hii unangojea ombi lijibiwe na halijajibiwa. Now, kwa hilo swali la pili, now that the prayer was not answered, what could be the possible reasons? Why was it that prayer was not answered? There could be many reasons, many reasons, we can mention them. But for today, we are going to mention only one, and we are going to deal with one. Faith. Maybe haukuwa na imani. Kuna jambo lingine linaweza kuwa lizuia maombi kujibiwa. Somebody else, can you try? Sin. Very good. Nimesikia mtu akisema sin. Yes, also sin can make someone's prayer not to be answered. Mwingine? Write them down. Write them down so that we can go through them one by one. But for today, ningependa tutaje faith. Jambo lingine is patience. If you don't have patience in you, you have to wait for what you have prayed for. But hayo mengine tutaangalia in the next Sundays that ama the next lessons zenye tutakuwa tunasoma. But for today nataka tuangalie faith. Maybe that thing that you prayed for and you never received, haukuwa na imani. Lakini leo ningependa sasa nikufundishe, nikuambie, ukiomba kwa imani, hilo jambo litajibiwa. Hello? Najua leo somebody's questions are going to be answered through this lesson. Aya, tuanze hapo kwa faith. Are we together? Are we together? Let's define what faith is. Can you try? I need someone to try. Just try it. Say it louder so that mwenzako asikie. Aha. Kuna mwenye nasikia akijaribu kusema faith is evidence. Kuna mwenye nasikia anang'ang'ana, anang'ang'ana, anang'ang'ana. Sema, sema tu. You actually know, but hutaki kuisema, pengine unaogopa. But let me just give you the definition of the word faith, or the definition of our topic of today. Na ninaitoa katika kitabu cha Hebrews chapter 1 verse Hebrews chapter 11 verse 1. Inasema, nikisoma kutoka kwa Amplified Version, inasema, now faith is the assurance. Good. Naona kuna mtu anaandika Hebrews chapter 11 verse 1. Faith is the assurance of things we hope for. Of things we? Very good. Is the assurance. You are very sure you of that thing that you are hoping for, being the proof of the things we do not see. You actually can't see that thing, but uko na confidence na uko na the assurance kwamba litafanyika, lakini hujaliona. Are we together? Maybe you may not have understood that, but tunapoendelea nitakufundisha na najua utaelewa. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Then before we get tujaenda sana, ningependa tusome story from the book of Genesis. Remember, our topic today is about faith. Faith, don't forget that. So even as we Even as we continue with the story, keep your mind there. Try to look where unaweza pata faith kwa hiyo story. That's our topic for today. So, ningependa tusome from the book of Genesis. That's where we shall get our reading. Genesis chapter 22 from verse 1 to verse 19. And we are going to talk of a very common story that we all know. You actually know. Tunapoendelea kunarrate hiyo story, najua utabarikiwa. Amen. Then utajisomea mwenyewe kwa Bible. Now because of time, nataka tu ni kunarratie hiyo story. Na najua ya kwamba tutaelewa what faith is. Sawa sawa. Ah, good. Now the Bible talks of a man called Abraham. Tunamjua na tunamuita Father Abraham. In fact, there is a song that we normally sing, Father Abraham. You know the song? Good. Naona you are a good pupil, a good learner. So, of a story of this man called Abraham. Abraham was called the father of faith. Why is it that anaitwa the father of faith? Ni kwa sababu ya matendo ambayo aliyafanya. Now, in the book of Genesis chapter 22, tunaona Abraham akiwa anaongeleshwa na Mungu. In fact, God spoke to him na akamwambia, I want you to offer your only son. Kabla hatujaendelea, who was this only son of this man called Abraham? Can I hear? Haya, kuna watu walisahau. Ulisahau kweli? Aha, good. Isaac. Akaambiwa that huyo the only son ambaye anaitwa Isaac amchukue aende amtoe kama dhabihu, amtoe kama sadaka. And remember, huyu only son ambaye anaitwa Isaac, Abraham alipewa Isaac akiwa mzee. Si tunajua hivyo? Alikuwa mzee, amezeeka ile ya kabisa, ako na ndevu huku na ile nywele ya white, mzee ambaye anatembea hivi. Si tunajua vile watu wazee hutembea, vile huwa wanaongea. Si tunajua? Good. So alipewa huyo mtoto Isaac akiwa very old. Kabla hatujaendelea, na mama yake Isaac alikuwa anaitwa aje? Hilo swali litakuja kwa CRE na utaanguka. So nisikilize vizuri na uandike note hapo. Mama yake Isaac alikuwa anaitwa aje? Very good. Kuna mwenye amesema Sarah. That is good. Pigie makofi moja. Very good. So akaambiwa achukue huyo son ampeleke aende na yeye amtoe kama dhabihu. The Bible says the following day Abraham akachukua the only son, akachukua wale wafanyikazi wawili, the two servants, na pia akachukua donkey. Kuna wenye wanasema donkey, wanasema donkey, wengine wanasema unaitamka aje wewe? Donkey. Very good. Acha tuende na hiyo donkey. Very good. So akachukua hiyo donkey, akachukua wafanyikazi wake, akachukua kuni, akafungia pale kwa donkey, sababu hiyo sacrifice ni kitu ambacho atachoma, so lazima atumie kuni na kitu cha kuwasha moto. Kwa wakati hakukuwa na kiberiti ya gas, Najua umezoea kiberiti ya gas ile unafinya ta, inatoka moto, ama ile ingine ya kupiga hivi. Huo wakati hakukuwa na hiyo vitu, kuna kitu ingine walikuwa wanatumia kuwasha nayo moto. And so wakaelekea to Mount. Hai, leo nakufundisha CRE mingi sana, si unipigie makofi kwanza. Leo nimefundisha CRE mingi sana ambayo inaweza kuwa kwa mtihani ambao mkifungua shule utapatana na hilo swali kwa CRE. Mount, very good, Mount Moriah. Kuna wengine wanasema Mount Moriah, lakini nasikia Mount Moriah. Moriah. Good, Mount Moriah. So walikuwa wanaelekea pale, na walipofika mahali, Biblia inasema a far distance from where the sacrifice was to be offered, Abraham akageukia the two servants na akawaambia, you will be left here, then mimi na my son Isaac Tutaenda pale mbele kwa mlima tutoe dhabihu, then we will be back. Repeat after me, we will be back. Good, we will be back. Ningependa tushike hiyo we will be back. Then wakaacha na donkey, wakachukua kuni, wakabeba. Isaac akabeba kuni, wanaenda. Lakini kuna mahali walifika, Isaac akarealize, na si mimi huwa ninaona tukioffer sacrifice, kuna kitu fulani tunakuwa tumebeba, tuko na kondoo, tuko na kuni na tuko na ya kuwasha moto. Then ni kama hatuna kondoo wa kutoa dhabihu. Akaangalia dad akamuuliza, na dad, nikuulize, si tunaenda kutoa sacrifice? Eh, tunaenda kutoa sacrifice. Na sasa yuko wapi yule kondoo ambaye tutamtoa? Sikia kile Abraham baba yake alimwambia. Alimwambia, the Lord shall provide. Repeat this after me. The Lord shall provide. Mungu atapeana. Sema hivyo. Mungu atapeana. Very good. I love that faith. Abraham ana kondoo lakini anaamini Mungu atapeana. Lakini anajua ameambiwa na Mungu amtoe mwana wake wa pekee kama dhabihu, kama sacrifice. Vile wewe unapewa sadaka na mom ama na dad ama na uncle ama na auntie, anakuambia hii sadaka ukienda church uende utoe. Sasa ni kama sasa uende utoke nyumbani mikono mitupu na unaenda kanisa ukisema Mungu ata provide. Is it really possible? Inawezekana? Hai, inakaa mambo iwezekani. Na sasa hivyo ndivyo walikuwa wanaelekea. Lakini Abraham alikuwa anajua Mungu amemwambia mtoe the only son. Na so huyu the only son ndiye wanaenda naye. Biblia inasema walipofika pale Mount Moria, mahali ambapo walikuwa wanatolea dhabihu, Biblia inasema Abraham akatayarisha yale mawe ambaye anatayarisha hiyo altar inaitwa madhabahu, akatayarisha vizuri madhabahu mahali ambapo pameinuliwa kidogo, pamewekwa mawe, akaweka kuni wake, akaweka zile kuni zake hapo. Alafu Biblia inasema akashika Isaac na akamfunga mikono na akamwekelea juu ya pale ile meza, ile altar ili amtoe kama sacrifice. Na huyu Isaac amenyamaza tu, aongei. Eh? Sasa vile ameinua kisu hivi akienda kumdunga, malaika wa Mungu akatokea hapo. Jua malaika wa Mungu vile hutokea. Akatokea hapo akaambia Abraham, Abraham, Abraham. Abraham, eh? Akamwambia huyu malaika wa Mungu akamwambia, usije ukamdunga kisu mwana wako Isaac, sababu ya kile kitendo ambacho umekifanya, umetii sauti ya Mungu, vile Mungu alikunenea akakwambia uende utoe dhabihu. Ulitii bila kuuliza swali, na sasa unaenda kumtoa. Mungu ameona moyo wako, Mungu ameona imani yako na ameona hiyo obedience. Unakumbuka tulisoma obedience ile Sunday ingine, tukasema it is very good to obey. Hata Mungu anapenda watu ambao ni obedient, na kwa hivyo Mungu alipendezwa na ile obedience ya Abraham. So malaika akamwambia, hebu tazama. Abraham akainua kichwa akatazama, akaona a very good sheep, a very good ram pale ambaye iko na horns mzuri, imejibeba vizuri, mnono. Umeona ram mnono, ule kondoo mnono vizuri. Akamuona, na huyo kondoo Mungu akamwambia, huyo ndiye kondoo ambaye utamtoa kama sacrifice. Halo, halo, tumefuatana vizuri kwa hiyo story? Nipigie makofi kwanza ndio tuendelee. Good. Thank you for that. So the Bible says that akachukua yule kondoo akamuwekelea pale na akamtoa kama dhabihu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Haya, I love that because kuna hii story inatufundisha imani. Na kutoka mwanzo, kumbuka mahali ambapo tulisema tutakuwa tunaangalia where faith appears in that story where tulisema faith is the assurance or the confidence of the things we hope for which we have not seen. Abraham hakuwa ameona kondoo, lakini alikuwa na hope Mungu ataprovide, na akakuwa na imani zaidi Mungu ataprovide. Did God provide? Did Abraham offer the sacrifice? Hello, hello. Ni kwa sababu ya imani. Bwana asifiwe. Haya, kwa hivyo sababu hiyo Mungu anapenda wakati ambapo uko na imani, uko na confidence, hicho kitu ambacho unatarajia. Ni wakati upi ambao umewahi soma na ukaomba Mungu ukamwambia Mungu, ninataka nipite mtihani, na kwa imani ukafanya mtihani ukijua hii lazima nitakuwa number 1. Huu mtihani lazima nitakuwa nimeimprove, nitashinda watu wengine 10. Ukafanya mtihani ukijua this time round, lazima nitaenda nyumbani na zawadi. Na ukaenda nyumbani na zawadi. Do you know what happened? It's because of that faith that you had. Hiyo kitu ambayo uliamini, hiyo kitu ilikuwa ndani inakusumbua, inakuambia leo huu mtihani lazima nitaenda nyumbani na zawadi. Na ukienda na zawadi ni sababu ya imani, si kitu ingine, ni sababu ya imani. Sema imani. Sema imani, faith. Very good. So God is pleased with that. When he sees at our hearts, akiangalia, when he looks at our hearts, anaona tuko na imani, anapendezwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So, kumbuka kuna hapo mwanzo tukasema when we pray, we should apply faith. Because when we don't apply faith, what we are praying for haitajibiwa. Are we together? So, faith itafanya hilo jambo ambalo unaombea lijibiwe. Kama ni mtu unaombea akiwa mgonjwa, unaomba Mungu muponye na unaamini. Usiombe alafu ubaki kuuliza, ai sasa huyu anakaa kupona kweli? Muombee na apone, sababu ya imani ambayo utakuwa nayo. Hello? Amen. Bwana asifiwe. So, ningependa tuingie kwa hii kitu ingine ndio tujue what happens when we pray with faith. When we pray by faith, what happens? Naona kuna mtu ameandika. What happens when we pray by faith? Number one, we please God. Andika hapo, we please God. Hii iko Hebrews chapter 11 verse 6. We please God. The Bible says in that book of Hebrews chapter 11 verse 6, no one can please God without faith. For whoever comes to God must have faith that God exists and rewards those who seek him. So God is pleased when we have faith, when we pray by faith. So what happens when we pray by faith? Number one, we please God. Mungu anafurahia, anafurahia sana sababu hiyo ndio anapendezwa na hiyo ndio anaangalia kwa mioyo yetu. Number two, what happens when we pray by faith? God answers prayers. Hello? Naona kuna mtu ameandika hiyo pia. God answers prayer when we pray by faith. Very good. Number three, what happens when we pray by faith? God changes the impossibilities to be possibilities. Hicho ambacho unaona hakiwezekani kinawezekana. Sasa hii tunalia about corona in Kenya and the rest of the world. Corona. When we apply faith, when we apply faith in our prayer, si kwamba hatuombi kwa imani, but if we continue praying, praying, praying and praying by faith, having that faith, God is for sure going to end this corona and we will be back to normal. Tutarudi church, tutarudi mashule, tutaweza kuwa free. Hello? So umeelewa hizo point tatu? When we pray, when we apply faith, what happens? We please God, God answers prayers, and God changes the impossibilities to be possibilities. Hello? Si unipigie makofi sababu umejua hiyo na nimekufundisha ukaelewa. Ah, very good. So twende sasa tujue what will I do then because of that. Hiyo mambo yote tumesoma. What will I do? What will you do because of that? I will pray. Sema I will pray. The other Sunday we said I will pray. Now today we add I will pray by faith. Sema I will pray by faith.
I will pray by faith. Very good. Jipigie makofi because you pray by faith. Very good. Wewe ni mtoto mzuri. Wewe ni mwanafunzi mzuri. You are a good learner. So, there are things that we said we pray for. You remember them? We pray for my family. You pray for my teachers in school. Pray for my Sunday school teachers. Pray for my pastor. You pray for our nation. You pray for the pandemic that we are facing now. When we pray for them, remember to pray by faith. Nothing else. You apply faith. Then God is going to meet that need you have. Bwana asifiwe. Now, because of that, ningependa tuombe sababu hilo neno. We pray by faith. Ningependa ufunge macho. Uambie Mungu nisamee mahali ambapo nimeomba na sikuwa na imani. Yes, pray. Start praying for yourself. Ask God to forgive you where you prayed and you never had faith. Then you started complaining. Why, God, are you not meeting my needs? Why are you not answering my prayer? Because you didn't have faith. Ask God to help you to have that faith so that when you pray, you pray by faith and your prayer will be answered. Thank you, Lord, because of the person who is watching there. I pray for him. I pray for her that, Lord, you may give her, you may give him the spirit of faith. You may give him that fruit of faith in the name of Jesus. That when he prays, prayers will be answered in the name of Jesus. Thank you, Lord, because you are faithful. In Jesus' name we pray. Amen. Very good. Twende kwa memory verse. Memory verse. It's memory verse time. Naona kuna mtu anaandika. Very good. Memory verse. And our memory verse comes from the book of From the book of isoma vizuri. Soma vizuri. Si unaweza soma? Very good. Hebrews chapter 11 verse 6. What does it say? What does it say? Nimesoma tu saa hii. It says, what does it say? It says, no one can please God without faith. For whoever comes to God must, Si unasoma vizuri? Must have faith. Very good. Very good. Naona si unajisomea vizuri. Very good. Some tena kwa mara ya mwisho. No one can please God without faith. For whoever comes to God must have faith that God exists and rewards those who seek him. Turudia sa mara ya mwisho. Tuseme Hebrews chapter 11 verse 6. It says, no one can please God without faith. For whoever comes to God must have faith that God exists and rewards those who seek him. Jipigie makofi sababu umejua hiyo. Very good. Nikupe assignment. Continue memorizing that one. Continue memorizing this week. Tutakapokutana hiyo time ingine ambayo tutakutana, hiyo ndio itakuwa ya kwanza kusoma. Sawa sawa. Let me pray for you tumalize. Close your eyes. Thank you, Lord. Thank you, Father, because of this very day that you have made. We thank you and we give you praise. Thank you because of teaching us that we should have faith even when we pray. And when we have faith, we please you. And God, you will answer our prayer, just like the way you did to Abraham when he had faith that you shall provide. And Lord, you provided. Thank you because you are such a faithful God who will always provide for us when we have faith. Glory be unto you in the name of Jesus. I pray for the person who has watched. I pray for more blessings and favor throughout the week and even in the life of this child in the name of Jesus. Thank you because you are faithful and you are good God. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Shalom. God keep you. Till we meet. Amen.